Alhamdulillah, alhamdulillahi adai ila babihi almuwaffiqu man shaa lisawabihi an'ama biinzali kitabihi yashtamilu ala muhkamin mutashabih fa amma alladhina fi qulubihim zayg fayattabi'una ma tashabaha minhu wa amma ar-rasikhuna fil ilmi fayaquluna amanna bihi. Ahmaduhu ala al-huda wa taysir asbabihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan arju biha an-najata min iqabihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu akmalu an-nasi amalan fi dhahabihi wa iyabihi sallallahu alayhi wa ala sahibihi Abi Bakar afdal ashabihi wa ala Umar alladhi a'azza Allahu bihi ad-din wastaqamat ad-dunya bihi wa ala Uthman shahidi darihi wa mihrabihi wa ala Ali al-mashhur bihalli al-mushkili wa kashfi niqabihi wa ala alihi wa ashabihi wa man kana aula bihi. Ahbabi fillah, usikum wa iyaya bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Hadithuna ma'a hadaratikum fi hadhihi daqa'iq alma'dudat an mawdu'in bi'unwan hal anta min alghuraba. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali na kuhusieni nikiwa mwanzo kuhusia nafsi yangu kudumu katika hali ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo insha Allah, hutuba yetu ya leo ni suali kila mmoja aiulize nafsi yake. Suali unwani yasema hal anta minal ghuraba. Rawa Imam Muslim min hadith Abi Huraira radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ fatuba lilghuraba. Hadithi anasimulia Imam Muslim, kaipokea Imam Muslim, anasimulia sahabiyul jalil Abi Huraira kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume akiwa na maswahaba, risala akielekeza katika umma wake, asema bada alislamu ghariba, Uislamu ulianza katika hali ya ugeni, uchache. Wasayaudu ghariban kama badaa, na Uislamu tarudi katika hali ya ugeni kama ilivyoanza awali, kama ugeni ulivyoanza awali. Fatuba lilghuraba, uzuri ulioje kwa wale watakaosifika na huo ugeni wa mwishoni. Hadithi katika Sahihi Muslim, maswahaba baada ya kumsikia Mtume akizungumza maneno haya, fatuba lilghuraba, wa fi riwaya suila, katika riwaya nyingine kuwa Mtume aliulizwa man humul ghuraba, Ya Rasulullah, Waarabu walikuwa ni wanaiweza lugha ya Kiarabu, wanaweza kuzungumza lugha ya Kiarabu, lakini kuna baadhi ya matamshi pamoja kuwa wao ni lugha yao, walikuwa wana haja kuuliza. Na hii inakuja kuonyesha namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini pia namna ambavyo ijaz inapatikana lughawi kwa wale wale wenye lugha. Mtume, manhumul ghuraba? Mtume akasema alladhina yuslihun idha fasada an-nas, wa fi riwaya alladhina yuslihun ma afsada an-nas min sunnati. Mtume, manhumul ghuraba, ghuraba ni watu gani? Mtume akasema ghuraba ni wale ambao wanatengeneza pale ambapo watu wameharibu, wanasafisha mazingira pale ambapo watu wamechafua. Atakayesifika na sifa hiyo tayari mwisho wa ugeni atakuwa ni katika watu wa kheri. Maashara almuslimin, hadithi hii ina wigo wa mafundisho makubwa sana tokea zama hizo ila yaumina hadha, mpaka kufika katika siku yetu hii ya leo, au maisha yetu haya ya leo, au miaka yetu hii ya sasa. Kuna haja kuiangalia hii hadithi kwa jicho la ndani zaidi. Limadha? Liannana nahtaj ridha Allah, kwa sababu tunahitaji radhi zake Allah. Kwa kila ambaye anahitaji radhi zake Allah na yanayoendelea kwa sasa, anahitaji kurudi katika hii hadithi. Ukirejea wanachuo almuhaddithin ambao wameelezea hadithi hii, mwanzo wameeleza namna Uislamu ulivyokuwa katika mji wa Maka. Haifichikani katika mji wa Maka Waislamu walikuwa ni wachache, lakini pia wakapata misukosuko mbalimbali kwa wale ambao si Waislamu, mpaka wakatoka katika mji wa Maka wakaelekea katika mji wa Madina, idadi ikaongezeka. Kile kitendo cha mtume kufika mji wa Madina, idadi iliongezeka tofauti na ilivyokuwa katika mji wa Maka. Hali hiyo imeendelea hivyo. Siku ambayo inapatikana fathu Makka, mtume anatoka Madina anakuja Maka kufanya fathu, ni siku ambayo idadi iliongezeka maradufu. Lakini shabaha sio idadi, lengo sio idadi. Mtume anasisitiza bada alislamu ghariba wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghuraba. Ndugu katika imani, kanu minan nas yaabuduna alasnam, walikuwepo katika wanadamu wakiabudu wasanamu. Wa minhum alashjar yaabuduna alashjar, na wengine walikuwa wakiabudu miti. Wa minhum nujum, wengine walikuwa wakiabudu nyota. Wa ghairi dhalik mimma la yaliku fil ibada, katika mambo ambayo hayastahiki katika ibada. Leo yale ambayo watu walikuwa wakifanya yapo. Maswahaba walifanya jitihada kwa namna ambavyo Allah aliwawezesha kufikisha da'wa sehemu mbalimbali, na watu baadhi kwa taufiki yake Allah wakatoka kuabudu masanamu.
Ikiwa Uislamu utafika katika hali hiyo, ghuraba wasayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghuraba. Tufanye tathmini kuanzia leo, mimi na wewe. Wewe umekuwa sababu ya yule ambaye anaonekana matendo yake sio sahihi kurudi katika mwongozo ambao Allah subhanahu wa ta'ala anauridhia. Ikiwa jawabu la, unataka nini? Madha tarju, wataraji nini? Ikiwa jawabu naam, fa min babi aula. Ikiwa jibu itakuwa ndio, una mmoja, una wawili, wewe umekuwa sababu ya wao kuongoka. Hidayatul irshad. Hidaya zipo sehemu mbili, hidaya tawfiq wa irshad. Tawfiq ni ya Allah, wewe kuwa sababu ya kukaa na mtu, kumkumbusha mtu jambo la kheri na akahusika kulifanya, wewe ni sababu. Sasa kila mmoja akiona mzunguko wake katika hili hayupo, tunafeli, tunafeli. Jambo la kuhuzunisha ndugu zangu katika imani, jambo kubwa la kuhuzunisha, hizi simu zenye picha zimekuja kuleta hofu mpaka kwa madai kuwa nikionekana niko na huyu nitapigwa picha, anahofia. Na mtu anasema mnaona huyu hapa alikuwa na fulani, alikuwa na fulani. Sasa kaannana nastaghil bihadhihi aswar, kana kwamba sasa hizi picha zimekuwa ndio malengo. Sasa tujiulize, hivi wote walioingia katika Uislamu zama hizo za Mtume na maswahaba na tabi'in walikuwa wanajileta tu kuwa nimekuja kusilimu, hawafikiwi. Hapakuwa kuna hutuati za kuwafikia. Shekhe kaonekana akasimama na mtu fulani. Sasa huyo mtu fulani asipofikiwa atarekebika lini? Lini atabadilisha mwenendo? Sehemu mbalimbali tunazitambua, tunaweza tukafika na ikawa sababu ya kupatikana hidayatul irshad. Tukiendelea kukaa kimya na tukajifungia kuwa sisi ni watu wa msikitini tu, hao wengine nani awafikie? Na ifikia hatua watu wanamchukia, kwa nini ameenda kukaa na huyo? Kwa nini amekaa na huyo? Ulitaka afanyeje? Mtume hajakaa na makafiri. Makafiri Mtume hajakaa nao, hajawalingania. Ikiwa Mtume amekaa na watu ambao si Waislamu liajili da'wa, kwa ajili ya da'wa, yuballigh ma amarahu Allah subhanahu wa ta'ala, anafikisha lile ambalo Allah kamwamrisha. Vipi sisi tuseme yule hatakiwi kukaa, kwani ukae naye? Kwani ukae naye? Maamuma pia wamekuwa ni sehemu ya kuwadoesha wale ambao wanalingania. Sasa tuendelee kujifika hivi hivi msikitini, tukae tu msikitini hivi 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 hivi, tutosheke na dawa ya msikitini, nje tuone hatuhusiki. Alafu hiyo ghuraba itakuwaje? Fatuba lilghuraba. Mazingira yanachafuliwa, watu wanaharibu mwenendo ambao Allah anauridhia. Hapa msikitini nani amekuja ovyo ovyo? Nani? Hayupo. Kila ukimwangalia mwenzako kapendeza, toka nje mpaka kutembea unapata uzito wakati mwingine. Kwa nini? Mazingira yalivyo. Hasa kila mmoja achukue daur, fatuba lilghuraba, kila mmoja aone anahusika. Alladhina yuslihuna ma am idha fasada nnas. Mazingira yanachafuliwa, na baadhi ya vituo tunavitambua vipo sehemu fulani. Ikitokea kuwa kuna timu imetoka ya kwenda kufikisha pale picha hizo, ona hawa na kanzu zao na makoti yao na vilemba vyao nini, wameenda wamefuata nini huko?
Masaib fawqa masaib. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Bada al-islamu ghariba wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghuraba. Hal anta min alghuraba? Hawa ambao wanatengeneza mazingira salama kwa baada ya kuwa mazingira yamechafuliwa, wewe na mimi tunahusika, tunahusika. Yani jiulize nafsi yako, kwa mwaka uliopita 1446 mathalan, wapi umetengeneza? Nani imekuwa sababu wewe huyu kuongoka? Ni suala ambalo linasikitisha ndugu zangu, linasikitisha. Sasa shekhe akae na shekhe mwenzake hivyo hivyo tu basi, dai akae na dai mwenzake hivyo hivyo tu, dai na mwenzake hivyo hivyo basi. Si tunataka hivyo? Haya yanayoendelea nani akaseme? Na ikija hali ya adhabu ya Allah, wewe unahisi tumesalimika? Unahisi tutakuwa tumesalimika? Machafu yanatendeka, uovu unatendeka, sehemu zinafahamika, watu hatufiki. Nasema tukienda kule ndio huyo, muone huyo joho kubwa, hamna lolote, muone anafuata nini huko. Hasa watafanyaje hao watu? Wataongoka vipi? Lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum, kwa nini mnafikia hatua kuwa hawa watu washapotea, hawa mnahangaika wa nini? Qalu ma'dhiratan, tafanya hivi kupata udhuru kwa nani? Udhuru kwa Allah, udhuru kwa Allah. Ya Allah, tuliwafikia, tuliwaambia, tuliwakumbusha. Imekuwa ni gharib katika mtaa, mtu anaoishi maovu anayaona, anahofia kusema. Kwa nini? Akifika pale atapigwa picha, na hata picha ikishaonekana, huyu shehe alikuwa anafuata nini huku? Huyu alikuwa anafuata nini huku? Huyu shehe kwa nini amekaa huyu? Kwa nini akae naye? Bila kukaa naye, wewe unahisi atakaa naye tu, hata katika hali ya comedy anacheka naye tu, hakuna shabaha ya shehe kutoka na kumfikia. Tutumie matumizi ya picha vyema. Hizi picha za simu isiwe sababu ya kuto kufanya da'wa ipasavyo, na uovu katendeka na watu hawataki kufika, wakifika pale watapigwa picha. Imefikia pahala mtu badala ya kusaidiwa ana maumivu kapata ajali, ni picha tu, video tu. Laiti watu wangefika pale wakafanya msaada, ingepatikana kheri bitawfiki la, kwa tawfiki yake Allah. Lakini watu wameshughulika kuchukua video tu, kuchukua picha, mtu anaendelea kupata matatizo. Hal anta min alghuraba, ndio mfumo huo. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kusifika na sifa ya kufikisha mema na kutengeneza pahala ambapo pamevurugwa na kuchafuliwa. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinika wa ta'atik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.